Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kama hujasubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka zaidi kwetu sisi wote. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, na hivyo ningependa nisome katika Isaiah 35, Isaiah 35 mstari wa kwanza. Isaiah 35 mstari wa kwanza, na Biblia inasema, nyika na mahala palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Nyika na mahala palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Baba, ni asante kwa hili neno lako, kazungumze nasi siku ya leo. Falme uketie juu zaidi, wewe umejitukuza na umejiheshimisha. Katumia hili neno Baba kuwapa watu wako mwelekeo. Katumia hili neno Baba kuhimiza watu wako. Katumia hili neno Baba kuangazia watu wako. Katumia hili neno Baba kuwapa watu wako maarifa, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru Baba, maana Roho wako Mtakatifu atatufundisha kila mmoja wetu na hata kutuelekeza, na ili tuweze kufahamu na kuelewa kile ungependa tuhudumiwe nacho kupitia hili neno lako Baba. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na hili neno nimelipa kichwa, Mungu anafanya jangwa kufurahi. Ninachopenda na huu mstari tunaousoma, kuna jambo moja unatuambia pale. Ushawahi sikia nyika na mahala palipo ukiwa pakifurahi, jangwa likishangilia na kuchanua maua kama waridi? Tunaelewa jangwa ni mahala paliokauka, tunaelewa mahala palipo ukiwa nyikani hakuna chochote kile. Labda maisha yako yako katika hiyo hali, labda hakuna chochote kile cha kufurahia, labda hakuna chochote kile mtu anaweza akakipata katika maisha yako. Labda umekuwa ukiishi ukisema nililaaniwa, labda umekuwa ukisema haya mambo yamekuwa magumu, hii safari imekuwa gumu, labda umekuwa ukisema niko jangwani. Elewa ya kwamba pia Mungu anasema nyika na mahala palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Mungu anapenda kufanya mambo na ambayo yanaonekana yasiyowezekana. Shika hilo. Kulingana na huo mstari unapousoma unatudhihirisha vizuri zaidi, Mungu hupenda kufanya mambo yanayoonekana yasiyowezekana, na Mungu anapenda kufanya vile kupitia sisi. Labda ulifika mwisho, jinsi nimekuambia, labda unaona ni kana kwamba hauna maana tena. Mungu anataka kukupa tabasamu na hakuna lolote lililo gumu kwake Mwenyezi Mungu. Si anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo katika huu mstari unaona unasema vizuri zaidi, jangwa, anasema jangwa itashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa itashangilia. Angalia pia anasema nini katika huu mstari? Anasema nyika na mahala palipo ukiwa patafurahi. Kawaida jangwa ni mahala au nyika au mahala palipo ukiwa ni mahala palipo nyauka, hakuna mmea wowote, pako patupu. Ninaweza tumia hilo neno, hakuna chochote umea mahala pale. Lakini Mungu anapofanya kazi, Mungu anapofanya kazi, anapopafanyia kazi, Biblia inasema hata jangwa inaweza ikajawa na uhai, inaweza ikajawa na kuchanua maua kama waridi. Jangwa inaweza ikashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Ili ni neno la kukutia moyo alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Ili ni neno la kukuinua, usije ukajirule out ukasema ya kwamba mimi nilifika mwisho, hapa sioni mwelekeo. Lakini Mungu anataka ukue hapo, maana Mungu anapenda kufanyia kazi mambo na ambayo yanaonekana hayawezekani, na Mungu anayawezesha, na Mungu hufanya vile na ili nguvu zake na uweza wake uweze kudhihirika, na ili aweze na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio mwito wako kama mwana wa Mungu, shika hilo, kuweza kufaulu mara wengine walikata tamaa, kuweza kukua mara wengine walifeli, kuweza kutengeza njia mpya mara na ambapo hakukuwa na njia yoyote. Maana Mungu anafanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunasema si fulani aliweka duka pale hakuendelea, hata sisi tutafeli. Hivyo ndio upenda. Lakini Mungu anataka tutumie sisi. Mungu anataka tumwamini. Kama tunaamini huu mstari, nyika na mala palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Kama tunaliamini neno, hakuna lolote linaweza likamshinda Mungu. Mungu hutumia yaliyo magumu. Kumbuka Yesu anaambiwa Lazaro rafiki yako ni mgonjwa. Na imagine Yesu anakaa mpaka anakufa, anazikwa na siku ya 4. Hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani kwa macho ya watu. Maana Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hakuna chochote kisichowezekana kwa Mungu. Lazaro kaburini siku 4, Yesu akaja, watu wakawa wanalia. Na alipofika pale akawaambia nini? Fungueni hiyo kaburi. Na Yesu akamwambia Lazaro, toka nje. Ni kama tu alikuwa ameketi pale ndani. Lazaro, toka nje. Na alipotoka, Biblia ina rekodi vizuri, watu walimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hatutawahubiria direct, tutawahubiria kulingana maisha yetu jinsi yalivyo. Asilimia kubwa ya watu wasiomjua Mungu wataamini Mungu wakitazama maisha yetu, maana maisha yetu ni Mungu, na Mungu anapenda kufanya kazi ndani yetu. Nyika na mahala palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Jinsi nimekuambia, huu ndio mwito wetu, maana Mungu anapenda kufanya kazi ndani yetu, na chochote Mungu anachokifanyia kazi lazima kitabadilika. Hata jangwa Mungu anapoikafanyia kazi inakuwa na matunda, inakuwa na mimea, inakuwa na waridi, inapata uhai tena, maana Mungu ndiye ameifanyia kazi. Labda ni maisha yako Mungu nataka yafanyie kazi, atayabadilisha. Labda ni afya yako unataka Mungu aifanyie kazi, ataibadilisha. Na Mungu anataka akutumie wewe ili watu wamwamini na wamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Angalia haya, huu ndio mwito Mungu aliotuitia. Anataka tufaulu mara wengine walifeli, anataka tukue mara wengine walifeli, anataka tuweze kuendelea na kutengeza njia mpya. Maana si hata Biblia inatuambia Mungu ndiye atupae uweza wa kutengeza mali. Biblia inatuambia kwamba Mungu ndiye afunza mikono yetu kutengeza faida. Kwa hivyo it's not about us. It's about God. Je, Mungu anafanyia kazi hiyo biashara yako? Je, Mungu anafanyia kazi hiyo afya yako? Je, Mungu anafanyia kazi masomo yako? Je, Mungu anafanyia kazi huduma yako? Je, Mungu anafanyia kazi ndoa yako? Sumruhusu, maana kwake hakuna lolote lililo gumu. Maana tunamruhusu kwa kumwamini. Kama tumeamini mstari, angalia, wewe au kuumbwa kufuata tu kile wengine wanachokifanya. Wewe uliumbwa pia uanze mambo mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Uanze mambo mapya. Wewe uko na neema spesheli ya kuanza. Bwana Yesu asifiwe, ya kuwa mwanzilishi wa kitu, na hivyo usiogope mahala na ambapo ni pagumu, usiogope hata kama ni jangwani. Mfano mzuri, Ibrahimu alimwambia nini Lutu? Chagua ile sehemu unayoitaka, na Lutu akachagua iliyokuwa nzuri zaidi, akamwachia Abrahamu. Tunaweza sema ni jangwa, lakini angalia, bado alikuwa. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ndani yake, Mungu alikuwa anamfanyia kazi, alikuwa ameruhusu Mungu, hakuogopa kuanza upya, maana alikuwa na neema spesheli ya kuanza. Hakuogopa, maana mahala alipochagua hakukuwa na maji, hakukuwa na chochote, ati kulikuwa kumekauka. Hakuogopa, bali alikuwa na neema spesheli. Na ndio maana Isaya 48 mstari wa 6 Biblia inasema, umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamyatahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu. Amesema vile, nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Maana umemruhusu Mungu afanye kazi. Si anasema vizuri zaidi, hata anamwambia Koreshi, nitakushika kwa mkono wa kuume, nitakuongoza. Anasema ya kwamba nitakupa mali za sirini, mali za gizani zilizofichika, hakuna mwingine ashawahi patana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine ashaipatana nazo, kwa sababu Mungu anataka kujitukuza. Mungu anataka ukawe ushuhuda na watu waseme, hakika kama huyu ndiye Mungu, wacha tumfuate. Watu watupe miungu na ambao wamekuwa wakiabudu na wamfuate huyu Mungu mkuu mwenye uweza. Na hivyo usikimbie, usitoroke changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Usitoroke changamoto, badala ya kutoroka zikimbilie, mkutane. Daudi, Goliathi. Daudi hakumtoroka Goliathi, badala yake alikimbia waje kukutana. Goliathi alikuwa changamoto kwa Daudi, hakutoroka. Nasi pia tunaweza tukawa na imani na Mungu, tukamruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu. Daudi aliruhusu hilo, na ndio maana yeye badala ya kumtoroka Goliath, Israeli jeshi lingine likitoroka, yeye alimkimbilia, yeye alimwendea na hatimaye akamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hapo ndipo Mungu anataka kuonyesha nguvu zake kupitia sisi. Nini hilo ambalo limeonekana kuwa gumu? Suruhusu Mungu akutumie, suruhusu Mungu afanye kazi ndani yako na uone akijitukuza kupitia maisha yako. Ninamalizia Isaya 43 mstari wa 19. Biblia inasema, tazama ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani yasiyowezekana. Angalia Israeli wanapokuwa jangwani wanalilia maji. Mungu anamwambia Musa, kwenye huu mwamba kutatoka maji. Kumbuka wakati na ambapo yule mtumishi wa Sarai anapokuwa anatoroka na yule mtoto, wanafika mahali maji yanawaishia pale jangwani, Mungu anatoa chemichemi ya maji, yule mtoto anakunywa maji akufa. Ni mengi, mfano mwingi naweza nikakuonyesha katika Biblia. Akisema anafanya njia jangwani, anamaanisha hivyo. Akisema atatoa chemichemi, mito ya maji jangwani, anamaanisha hivyo. Alitoa kwenye mwamba, na pia alifanya anaiwe, alifanya barabara kuu katikati ya bahari ya Shamu, alifanya barabara kuu katikati ya Yorodani, wakati ilikuwa imevunja kingo zake, imefurika na kuvunja kingo zake. Huyu ndiye Mungu tunayemzungumzia. Hakuna lolote lile na ambalo linaweza likamshinda, na ndiyo maana Mungu anafanya jangwa kufurahi, kwa sababu hakutakuwa na kilio tena. Akiondoa hilo ambalo limekuwa gumu, utaanza na kumsifu. Wewe Baba, pokea sifa, na unaanza na kufurahi, kwa sababu hata aliyeitwa tasa sasa ni mama. Akamwambia vile malaika akamwambia Mariamu, Yule aliyeitwa tasa sasa ni mama. Nazungumzia nini? Elizabeth. Maana kwa Mungu hakuna yasiyowezekana. Mariamu akauliza, itakuwaje na simjui mwanaume? Akaambiwa Roho wa Mungu atakujia juu yako na utapata ujauzito. Tunapoangalia mambo mengine katika Biblia yanasababisha imani yetu ikue na tuendelee kumtumainia huyu Mungu na tuelewe anasababisha hata jangwa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umelia unasema hata nimepita menopause siwezi pata mimba. Mungu atakupa na kicheko, Mungu atakupa na kufurahi. Umetamaki hiyo miaka yote, Mungu atakupa kicheko, Mungu atakupa na kushangilia, maana anafungua kazi, maana anafungua huo utasa na anakupa mtoto, maana anafungua watoto kutokana na huo ulevi. Kuna hilo na ambalo anatenda, na hilo lilionekana kana kwamba haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, wakati wengine wanapotoroka hali, wewe utakuwa ndiwe wa kuleta uzima au wa kuleta uhai na tumaini katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, wakati unapojitokeza mambo yanaanza na kubadilika, kukua kunaanza na kutendeka, milango inaanza na kufunguka, na Mungu anatukuzwa na Mungu anapokea sifa. Si Mungu ili neno alitumie siku ya leo akabadilisha hali yako na akabadilisha maisha yako na wengine wanaokuzingira kwa utukufu wa jina lake. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Umezungumza nasi siku ya leo Baba, umenena hata jangwa utafanya jangwa na kufurahi. Sijui nini lo huyu mtazamaji na msikilizaji limekaa kuwa gumu katika maisha yake. Unasema utampa kicheko, Baba kampe kicheko. Unasema hata katika hilo jangwa maua yatatanua, kutakuwa na uhai, kutakuwa na uzima. Baba, hilo ambalo limeonekana kuwa jangwa katika maisha ya watu wako, kabadilishe Baba, kawape tabasamu, kawape kicheko Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu na neno lako limekuja kwa wakati. Baba, jitukuze na ujiheshimishe unapotenda kwa watu wako Baba. Wacha Mungu wetu Baba wakakumbuke na kukurudishia shukrani. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Tunafika hapo, na ukiwa na hitaji la ombi unaliweka kwenye hizo nambari ziko kwenye runinga yako, kwenye TV yako, kwenye simu yako, na Mungu atakubariki. Weka hitaji lako la ombi pale na Mungu atakubariki. Tunapoomba kwa pamoja, Mungu atakutendea. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kama hujasubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, ambia rafiki, ambie mwingine na ambie mwingine, na Mungu atatukuka. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.